Ndugu mtazamaji, bado tupo katika eneo lile la Maji Moto kuangalia vivutio mbalimbali pamoja na vitu vya aina yake vinavyopatikana katika mradi huu. Jamani, mimi pamoja na nyinyi bado tumekuwa watu tunahoji ni nini kinachoendelea. Mheshimiwa, hapa nini tena?
Hapa kama nilivyokuonesha awali kwamba tuna teknolojia ya kuzalisha vifaranga vya kuku kwa kutumia joto ardhi ama chemchemi ya maji moto. Hiki ni kituo ambacho tunaendelea kufanya utafiti juu ya teknolojia hii nzima, na hapa unaweza kushuhudia sasa kuku ambazo ni kielelezo cha mashine yetu. Kuku hizi unazoziona ni baadhi ya kuku ambazo zimezalishwa kutoka kwenye mashine niliyokuonesha awali. Kuku nyingi hapa zina umri wa miezi 6 na kuna ambazo zina umri wa zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu tulianza kutotolesha tangu mwaka uliopita. Lakini pia tumekuwa tukiwanufaisha wananchi wa maeneo haya kwa sababu kwanza ndio walianza kutuletea mayai ya mbegu tulioanzia kufanyia teknolojia yetu mwanzo, lakini pia tunawawezesha kwa kuwagawia baadhi ya kuku tunazozalisha. Lakini kwa baadaye sasa tutakuwa tunazalisha kuku kwa idadi kubwa, kwa mamia ya maelfu. Kwa hivyo kwa sasa hiki ni kielelezo kwamba teknolojia yetu ipo inafanya kazi, na hawa kuku wanatupatia mayai ambayo tunayatumia kwa ajili ya kuendelea kutotolesha vifaranga vingine. Kwa hivyo kwa mtaalamu ama kwa mwekezaji ama kwa mtu anayependa kuja kushuhudia kwamba kitu hiki kinafanyika Tanzania, kinafanywa na Taasisi ya Uendelezaji Joto Ardhi Tanzania TGDC, afike hapa, ataweza kujionea mashine, ataweza kujionea kuku wenyewe kama kielelezo. Nashukuru.
Na hawa kuku ni aina gani? Ni wa Kiswahili kama tulivyojua sisi Waswahili au ni kuku ambao wanatoka nje ya nchi hii?
Hawa kuku wote walioko hapa ndani ni kuku wa Kiswahili au ni kuku wa kienyeji. Lakini mashine yetu inaweza kutotolesha kuku za aina zote. Awe ni broiler, awe ni kuroiler, awe ni kuku wa kienyeji ama kuku wa aina nyingine yoyote, sasu na kadhalika, tunaweza kutotolesha. Kwa hivyo hawa walioko humu ndani kwa sasa ni kuku wa kienyeji peke yake.
Hili swali sikukuuliza pale. Je, ile mashine inachukua muda gani ili kumfanya lile yai mpaka linatotoleka?
Kwa bahati nzuri au mbaya, ili uweze kutotolesha kifaranga, whether unamtumia kuku ambaye ni mama wa lile yai au unatumia mashine, lazima likae kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo hata vile vifaranga ulivyoona vimetoka leo tuliviweka kiasi cha siku 20 zilizopita. Of course siku ya 21 ni kesho. Kwa hivyo lazima zikae siku 21 ili yai liweze kugeuka kuwa kifaranga.
Na kwa sasa hivi mwananchi wa kawaida anaweza kaleta mayai yake kutotoresha, na kwa gharama yoyote mnaweza mkatueleza ni shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu tunaendelea bado tunaendeleza teknolojia yetu, lakini siku chache zijazo tutakuwa tayari tuna uwezo wa kuhudumia wananchi pia. Tutakuwa tunaweza kuwa na kituo maalum ambacho watu wanaweza wakaleta mayai yao tukatotolesha. Lakini pia tutakapokuwa tunatotolesha katika idadi ambayo hatuwezi kuwa na mayai ya kutosha katika muda huo, tutahitaji mayai kutoka kwa watu wengine hususan wananchi. Lakini upatikanaji wa mayai ya mbegu ni changamoto kidogo, kutokana na kwamba unahitaji yai ambalo limetagwa ndani ya siku chache zilizopita, zisizidi siku 7, lakini pia liwe yai ambalo limetagwa na kuku aliyepandwa na jogoo, na pia kuku huyo awe alikuwa anapata virutubisho vya kutosha. Sasa kwa bahati mbaya, watu wengi wanaofuga kuku nyumbani, kuku zao zinakuwa aidha hazipati virutubisho vya kutosha au hawana namna ya kucontrol kuhakikisha kwamba kuku wana majogoo ya kuweka mbegu kwenye yale mayai. Kwa hiyo tunajikuta tunatakiwa kuzalisha mayai yetu ya mbegu sisi wenyewe ili tuweze kuendelea kufanya majaribio ya teknolojia yetu.
Ndugu yangu, naona wakati wenyewe umetanadari na muda umeshaelekea mwisho. Jioni njema hii, lakini kuna neno moja ambalo ninakuachia ndugu yangu, unaweza kuwaeleza wananchi au wale wanaokutazama hivi sasa hivi kutokana na huu mradi wao, unasema nini kuhusiana na huu mradi Beast?
Mradi huu kama nilivyoeleza awali ni mradi wa utafiti unaofanywa na Taasisi ya Uendelezaji Joto Ardhi Tanzania TGDC kwa lengo la kuzalisha umeme, lakini pia kwa lengo la kufanya matumizi ya moja kwa moja ya kiuchumi.
Ya utalii na ya kiviwanda. Kwa hivyo utakapokamilika mradi huu pamoja na miradi mingine inayoendelezwa hapa nchini, kwanza tutaongeza kiasi cha nishati kwenye gridi ya taifa, lakini pia tutaboresha maisha ya wananchi kutokana na uwepo wa fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono shughuli zinazofanywa na taasisi ya TGDC ili kesho na kesho kutwa tuweze wote kunufaika ambao tunapatikana katika maeneo ya joto ardhi na Watanzania kwa ujumla kutokana na manufaa mengine ya kiviwanda na ya kiumeme ambayo yanatokana na uwepo wa nishati ya joto ardhi.
Asante sana na nashukuru sana kwa ushirikiano wako ndugu yangu. Kwa kweli sina budi kukuaga. Mtazamaji wa kipindi mkipendacho cha Jicho Langu, nadhani we mwenyewe unashuhudia haya ni mandhari ya kipekee ambayo hata we mwenyewe utatamani kuja kuyaona. Yako wapi, yanafanya nini na yana shughuli gani? Mimi ni mtangazaji wako Raha Matola, na kipindi kilichopo hewani ni Jicho Langu. Nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa umefuatilia kipindi hiki toka kilipoanza na mpaka tulipofikia, lakini shukrani vile vile vifike kwa mpiga picha wangu Eric Sefu, vile vile kwa mtaalamu wangu wa IT ndugu Bunju, kokote uliko Bunju, nadhani ninashukuru sana, mtambo unakwenda vyema. Endelea na hili, endelea na lingine linalotokea. Vile vile editor wangu maarufu Mudi Matola, siwezi kukuacha ndugu yangu, nakuelewa sana. Jamani, hapa ndipo maji moto yalipohama. Nilisema nitawaonyesheni hapa yalihama, na sasa mtaalamu alivyoniambia anasema takriban miaka 100 iliyopita ilihama. Ninasema asanteni sana na tuendelee kufuatilia vipindi vyetu katika TV hii muipendayo, Matola Video Center. Asanteni sana.